Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nasimama mbele yako
I'm standing before you
kutangaza mfalme wa wafalme,
to announce the King of Kings,
na jina lake ndiye Yesu Kristo.
and his name is Jesus Christ.
Hakuna mwingine.
There's no one like him
Alizaliwa mfalme
that was born a king,
na atabaki mfalme,
and he will remain a king,
na yeye ni wa milele.
and he's everlasting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo leo
For that reason, today,
tutajifunza kuhusu wafalme,
we're going to learn about kings.
na najua utafaidika sana.
And I believe you're going to get benefit from it.
Pengine unaweza jiuliza, mimi si mfalme, kwa nini tujifunze kuhusu wafalme?
And you might ask yourself, I'm not a king. Why do we have to learn about kings?
Iko katika neno la Mungu,
It's in the Word of God.
na katika neno la Mungu tunajifunza kupitia wengine.
And through the Word of God, we learn from others.
Na mbele za Mungu sisi wote tuko sawasawa,
And before God, we are all equal.
na tunahitaji Mwokozi, sababu miili yetu inajaa dhambi,
And we need a Savior because our bodies are full of sin.
na njia mojawapo tu
And only one way
yenye tunaweza pata wokovu
that we can find salvation
ikiwa mfalme, ukiwa mtu wa kawaida kama mimi, lakini sisi wote tunahitaji Mwokozi.
if the king, either a normal person like I am, but we all need a Savior.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
In the book of First Kings,
kinaeleza hasa Mfalme Sulemani.
it talks about a King Saul
Na Mfalme Sulemani
and King Solomon, sorry.
na ndiye aliyerithi ufalme wa baba yake Daudi,
And he took over the kingship from his father David.
na alikuwa mfalme wa Israeli.
And he was the king of Israel.
Na katika kutawala kwake,
And through his ruling,
na ndipo sasa Mungu akasema, asema ufalme wako na urarua,
and that's when God said that your kingship, I will take it away.
japo hautafanyika wakati wa utawala wako,
Though it's not going to happen during your reign,
lakini Israeli itagawanyika sehemu mbili.
but Israel will be divided in two.
Kutakuwa kabila 10 yenye naitwa Israeli na mji mkuu Samaria,
Israel will be divided into 10 tribes that is called,
na ufalme wa kusini unajulikana ufalme wa Yuda, lakini kulikuwa makabila mawili, Yuda na Benjamin.
and the other side will be two tribes of Judah and Benjamin.
Pia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
And also in the book of First Kings,
na ndipo hapo hekalu ya Mungu ilijengwa.
and that's where the temple of the Lord was built.
Hekalu ya Mungu ilijengwa.
The temple of the Lord was built.
Na maana ya hekalu, maana yake Mungu anakaa pamoja na watu wake.
And the meaning of a temple is when God means God is sitting with his people.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukikuja sasa katika Wafalme wa Pili,
And when you go now into Second Kings,
hapo zamani katika tuseme Waebrania, Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili ilikuwa kitabu kimoja.
back in the days, First and Second King was one book.
Lakini sasa ukifika katika kitabu cha Wafalme wa Pili,
But now when you go into the Second Kings,
kinaendelesha mgawanyiko wa falme zote mbili.
it continues talking about the two separate tribes or kingship.
Na kuna kuwa falme inajulikana Israeli,
There'll be a kingship of Israel,
na utawala ulikuwa wa falme 19.
and the kings were 19.
19. Na wote walikuwa wabaya.
And all of them, they were bad.
Hakukuwa hata mfalme mmoja.
And there was no good one.
Hakukuwa hata umoja mfalme mzuri.
There was no good one.
Sababu maandiko inasema, asema hawakuenenda kufatana na njia ya mfalme Daudi.
Because the scripture says, because the scripture said they did not go according to the way David walked.
Na pia
And also,
falme ya Yuda
the kingship or the kingdom of Judah, and there were 20 are kings.
ulikuwa wafalme 20. 12 walikuwa wabaya, hawakufanya yale iliyompendeza Mungu, lakini wanane tu
12 were bad. They did not please the Lord. But only the remaining one,
na wale ndio waliotawala kufatana na mapenzi ya Mungu.
those are the ones who rule according to the will of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pia utakuta katika vitabu vyote viwili hivi, Falme wa Kwanza na Wafalme wa Pili,
And also, and you find in both the first and second Kings,
kuna kuwa mporomoko,
there is a descending or going down.
na ule mporomoko ulikuwa watu walikuwa hawajali tena hekalu.
And people did not care anymore about the temple.
Taifa haikuwa inajali tena hekalu.
The nation did not depend on or care about the temple anymore.
Na jambo mojawapo iliyofanya vile
And one thing that made all this,
ni sababu wafalme hawakutawala kufatana na mapenzi ya Mungu,
it's because the kings did not rule according to the will of God.
na sababu watu hawakuwa wanaabudu tena Mungu kama gisi pasavyo,
And because people were not worshiping God as they were supposed to,
na uwepo wa Mungu pia ukaanza kupungua.
and the presence of God diminished.
Uwepo wa Mungu unashuka, maovu yanaongezeka.
The presence of God diminished, and the evilness increased.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu Mkristo, nataka nikuambie siku ya leo, siku ya leo, unapopunguza kasi ya kumwabudu Mungu,
And that's the reason why, Christian, I want to tell you today, when you diminish or you slow down on worshiping your God,
na ndivyo unavyojifanya kuwa mdhaifu kwenye atake za shetani.
and that's how you become weaker for the enemy to attack.
Na sababu watu hawakujali tena na hekalu,
And because people did not care anymore about the temple,
na mtu alianza kutafuta njia ingine ya kujisaidia.
and now people search for different ways to help themselves.
Kwa hiyo watu walianza kuacha kuabudu Mungu wa kweli
So people stop praising the true God,
na kuanza kuabudu sanamu.
and they started worshiping idols.
Lakini sababu Mungu ni wa rehema,
But because God is full of mercy,
kichwa cha neno ni kuwa neema ya Mungu au rehema za Mungu zina ukomo.
the theme will be the grace of God or the mercy of God has an end.
Kuna siku huruma wa Mungu
There's a day, the grace of God
au neema ya Mungu itafika mwisho, Mkristo, itafika mwisho.
or the mercy of God will get to an end. Will get to an end.
Lakini japo taifa wana wa Israeli walianza kuasi Mungu,
Though the children of Israel disobeyed God, but God,
lakini Mungu alianza kupeleka manabii,
he started sending prophets.
na ndiyo utakuta Wafalme wa Kwanza, japo kulikuwa manabii wengi, lakini utakuta ya kuwa Wafalme wa Kwanza nabii maarufu sana alikuwa nabii Eliya,
And that's how you see the first Kings, though there were a lot of prophets, but you find, and the first prophet was Prophet Elijah.
na Wafalme wa Pili, na ndipo sasa hapo kutoka kwa nabii Eliya na ndipo kukaingia nabii Elisha.
And in Second Kings, and now we're leaving our prophet Elijah, and that's how we find Prophet Elisha.
Na pia Mungu aliendelea kutuma manabii wengine
And that's how God continues sending other prophets.
wakina Isaya, Yeremia, Hosea na wengine.
Isaiah, Jeremiah, Hosea, and others.
Kwa nini Mungu alituma manabii?
Why did God send prophets?
Ni sababu ya uvumilivu wake.
It's because of his patience,
Watu waendelee kumrudilia.
so that people can go back to him.
Pengine kwa kusikia neno la Mungu wanaweza mgeukia.
Maybe through listening to his word, they can go back to him.
Lakini watu waliendelea kufanya mioyo yao migumu.
But people, they continue harden their heart.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu akituma nabii analeta message ya uponyaji wa kiroho.
For that reason, God, if he sends a prophet and he sends a message of healing, a spiritual healing, and also he says,
Na pia anasema Neno la Mungu, na Mungu atakuhukumu.
That when you refuse the word of God, and God will judge you.
Na ndiyo sababu katika kitabu cha Hosea
And that's how in the book of Hosea,
yenye tutaendelea kuirudilia kurudilia, inasema hivi, Hosea 4 mstari wa 6, Ile andiko unaifahamu.
that we're going to continue reading through it. It says this, Hosea 4:6. You know the scripture.
Inasema watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa maarifa.
That my people have perished because of lack of knowledge.
Usiishie pale, ukishuka chini inasema sababu mumekataa maarifa ya Mungu, na mimi pia nimewakataa, na sababu nimekukataa sitakupa cheo, na haitaishia pale, na pia nakataa uzao wako.
Do not stop there, but you have to continue. It's because you have refused the knowledge of God. And also I refuse you. And because I refuse you, I will not give you power or position, and it's not going to end there. But I also deny your generation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo,
For that reason, Christian,
watu hawajifunzi, wala hawajifunzi, watu hawajifunzi.
people, they are not learning. People are not learning. People are not learning.
Na ndiyo tutaangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
And now we're going to look into the book,
Wafalme wa Pili sura ya kwanza, tusome mstari wa kwanza hadi wa tatu.
2 Kings.
Ndiyo, Wafalme wa Pili sura ya kwanza
2 King 2.
Wafalme wa Pili sura ya kwanza.
mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka kutoka dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaanguka, akaugua, akatuma wajumbe, akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kama nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya
Mtishbi.
Mtishbi, ondoka uende ukanena na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukamwambia, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata ukamwambie, je, ni kwa sababu samani? Ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli hata mkamwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni?
Mungu wa Ekroni.
Amen.
Tunaambiwa habari hapa
We are being told a story here
ya kuwa mfalme Ahabu amefariki
that King Ahab has died
na sasa mwanawe anachukua nafasi yake,
and his son has taken his position.
na ndipo Biblia inasema huyu mfalme Ahazia alikuwa anaumwa.
And the Bible says this King Uzziah was sick.
Sababu ya magonjwa tunaambiwa hapa kama alianguka,
And because of sickness, and we're told here that he fell.
na ndipo akatuma watu
And then he told us that he sent people.
asema, nende kaniulizie miungu huko ya Ekroni,
He said, go there and ask the idols of Ekron.
uulize, muulize.
Ask them.
Asema, je, mimi nitapona?
He said, how am I going to be healed?
Nitapona? Na ndipo malaika wa Bwana
And that's how the angel of God,
akamfikishia mtumishi wa Mungu Eliya ujumbe, asema, nenda ukutane na wale watu mwaulize.
and the angel of God went to the messenger of God, Elijah. He said, go and meet those people and ask them.
Asema, kwa nini munaenda kutafuta miungu?
He said, why are you going to seek for idols or gods?
Kwenda kutafuta kwa miungu.
Why are you going to search to the idols?
Na ndipo akasema, asema, je, Israeli hakuna Mungu?
And that's how he said. He said, Israel, there's no God.
Je, Israeli hakuna Mungu?
He said, Israel, there's no God.
Na hata mnachukua hatua ya kutafuta solution kwenye miungu.
And you take a decision to find a solution to other gods.
Mungu wa rehema anajua hakuna jibu kutoka kwenye miungu.
The God of grace knows that there's no solution from other idols.
Kwa nini munatafuta na mimi Mungu wa Israeli niko hapa kwa ajili yenu?
Why are you And I, God of Israel, am here.
Hiyo ndiyo swali kwako na mimi.
That's a question to you and I.
Msaada wako unatoka wapi, Mkristo?
Where is your help come from, Christian?
Kwa nini unaacha Mungu wako?
Why do you leave your God?
Unatafuta jibu kwa miungu.
You are looking for answers from idols or gods.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Na ndivyo tunavyofanya.
And that's how we do.
Tunatafuta solution katika akili zetu,
We find solution in our thoughts,
lakini matokeo yake Mungu anakaa mbali nasi.
but the results, And God is away, far away from us.
Mungu anakaa mbali nasi.
God sits away from us.
Kwa lugha nyingine, hatuna protection kutoka kwake, hatuna msaada kutoka kwake.
In another language, we don't have protection from Him. We don't have any help from Him.
Vitu vitatu vyenye wafalme walijiingiza
Three things that the kings went into
mpaka utawala wao ukasambaratika na hata falme zikapasuka
until their kingship was destroyed. Even the kingdom destroyed.
na hata vita vikaingia na hata maadui wakawapiga.
Even war came in. Even the enemies beat them.
Jambo la kwanza, maandiko inasema, tusomee katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 na mstari wa 3
The first thing, the scripture says, and we can read in the first First King 11, 11, 13.
na mstari wa 3. Mama, tusomee kwa haraka.
3.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ikawa na wake 700,
First Kings 11. Asema
akawa na wake 700, wake 700,
wanani? Wake 700.
binti za kifalme
Binti za kifalme
na masuria 300.
300.
Nao wake zake
Haiko wakageuza,
wakamgeuza moyo samani.
wakageuza moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo, wafalme,
For that reason, Christian, the kings,
uangalie wakati wana wa Israeli walipomwambia Mungu, wasema tunahitaji kuwa na mfalme.
look at how when the children of Israel asked God, like, we want a king.
Samueli alijaribu kutetea,
And Samuel tried his best.
asema hawa watu, kwa nini sasa haya yanatokea?
He said, these people, why is this happening?
Mungu akamwambia, asema hawa hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi.
And God told him, he said, these people, they did not deny you, but they denied me.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Na Mungu akawaambia, asema hawa wafalme watanyang'anya mashamba yenu, watanyang'anya mali yenu, watanyang'anya wake zenu, watachukua mabinti wenu.
And God told them, he said, these kings, they'll take away your farms. They'll take your wealth. They'll take your wives. They'll take your daughters.
Hawa watu hawatawajali.
These people, then they will not care for you.
Na ndiyo hii iliyotokea hapa.
And this is what happened here.
Zambi ya kwanza yenye wafalme walijiingiza sana ilikuwa zambi ya uzinzi.
The first thing, what the king went into, it was a sin of fornication.
Bwana asifiwe sana. Fikiria mtu mmoja ako na wabibi 700 na masuria 300.
Think about one person. He has 700 wives and 300 concubines.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kukwambia, sababu kwa akili zangu siwezi elewa.
I don't have a lot to tell you because in my own intelligence, I cannot understand.
Siwezi elewa kwa nini, sababu siku moja Papa Juma alituambiaka unapoanza mke wa kwanza kwenye utapita kumasuria, nafikiri itakuwa miaka 4.
He said, I don't understand. Because one day Papa Juma tell us, and Papa Juma told us when you start from your wife to the concubines, it will be years.
Lakini kenye nataka nikwambie Mkristo,
Let me tell you, Christian,
haya yote ni tamaa, sababu maandiko inasema kunapaswa kuwa mume moja na mke moja, lakini sababu ya tamaa utachukua wake wawili, utachukua watu wake watatu, na utaenda hata 100, na hakuna siku moja utarizika.
all this, it's because of a desire of lust. And the scripture says there should be one man and one wife. And because of lust, you will take two wives. You will take three wives. And you will go to 1,000. And there's no day you'll be satisfied.
Na hii ndiyo inayotokea hapa, na ndiyo sababu Mfalme Sulemani yeye alichukua wa kwanza, Akaona no, nataka binti ya mfalme fulani.
And this is what is happening here. And that's how King Solomon, He took the first one. He said, I want no another daughter of the king.
No, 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 ule ni mrembo zaidi.
That one is more beautiful.
No, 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 ule anavutia.
And that one is very attractive.
Utaenda hata India utafute mabinti wa nywele kushuka chini, ni tamaa tu.
And you go in India, you find women with long hair, it's just lust.
Utaenda Mexico, ni tamaa tu.
You go to Mexico, it's only lust.
Utaenda sehemu yote unapenda, ni tamaa tu.
You go wherever you go, it's lust.
Na hii pia ni picha ya kuvunja agano na Mungu, sababu ya tamaa.
And also this, it's a picture of destroying the covenant of God because of lust.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, Mfalme Sulemani kutokurizika na mke moja,
For that reason, Christian, let me tell you, King Solomon, without being satisfied with one wife, and that's a reason why
na ndiyo sababu alianza kuoa wake wengi, na matokeo yake maandiko inasema wakageuza hata moyo wake, wakageuza hata roho yake kuliko kuabudu Mungu wa Israeli, akaanza kuabudu sanamu.
he started marrying a lot of wives. And the result, the scripture says that they turned his heart. They turned his heart. Instead of worshiping God of Israel, he started worshiping idols.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Hosea anasema, nabii Hosea anasema hivi, asema kuwa na wake wengi, sababu ndoa ni picha ya mwanadamu na Mungu.
Hosea said, Prophet Hosea said, he said, having a lot of wives, because marriage, it's a picture, is of a human being with God.
Mungu anapenda mwanadamu na sisi tupende Mungu wetu.
God loves a human being, and we have to love our God.
Kwa hiyo hapo hauwezi chukua Mungu mwingine, lazima uwe na bibi moja au mke moja au mume moja.
And there, you cannot take another God. You have to have one husband or one wife.
Na sababu watu wanaambatanishwa ni picha yetu sisi na Mungu, na tofauti ya pale ndio inaitwa uzinifu, sababu mwishowe roho yako itageuka na kuabudu sanamu.
And because people are put together, it's a picture of us and God. And beside that, and that's what is called adultery or fornication, because at the end, your heart will be turned and you worship idols.
Isaya 62 mstari wa 5, tusomee kwa haraka. 62.
Isaiah 62.
Isaya 62.
Isaiah 62.
Isaya, tusomee haraka, muda unaenda.
Isaiah 62:5.
Sura ya 5.
Tano. Amen.
Isaya 62 na mstari wa 5 inasema, maana kama vile kijana
Ndiyo. Ehe.
amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyo kuoa wewe. Na kama vile bwana arusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyofurahia wewe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo picha ya harusi.
This is a picture of marriage or wedding.
Lakini tulisoma Sulemani alikuwa na wabibi 700.
But we read Solomon that he had 700 wives.
Hata ule upendo jameni, utarizisha nani?
Even the love, who are you going to satisfy? Who are you going to satisfy and who are you going to leave?
Utarizisha nani na utaacha nani? Na ndiyo sababu Mkristo, picha ya uzinifu ni kutoa uwepo wa Mungu ndani yako.
And that's how Christian, the picture of fornication is to take the glory of God out of you.
Ni picha ya uasi, ya kumkataa Mungu.
It's a picture of destruction, to deny God.
Na sababu hauwezi kaa bila kuabudu, mwisho wako utaabudu sanamu.
And because you cannot live by not worshiping, you at the end of the day you worship idols.
Na sababu ya kukosa uaminifu, Biblia inasema asema ya kuwa wanawake waligeuza roho ya Sulemani na hata akaabudu sanamu.
And because of lack of faithfulness, the Bible says that the wives turned Solomon's heart and he worshiped idols.
Ya pili,
The second thing, money.
pesa. Pesa.
Money.
Utaenda kujifunza maandiko, utajifunza maandiko, utaangalia dhambi ya uzinifu.
You go and read into the scriptures and see the sin of fornication.
Pesa.
Money.
Katika kitabu cha Samueli wa pili
In the book of 2 Samuel
sura ya 8 mstari wa 2,
8, the second verse,
Maandiko inasema, asema mfalme Daudi alishinda wa Moabu, na sababu waliwashinda, walianza kumlipa.
The scripture says, it said King David, that he conquered the Moab. And because he conquered them, and they started paying him.
Naweza sema siku ya leo walianza kumpa tax,
And today I might say that I gave him taxes back.
walianza kumpa pesa, walianza kumpa mifugo, na Biblia inasema aliwadhibiti, na pia wao wakaanza kumtumikia.
They started giving him money. They started giving him stocks. And the Bible says that he conquered them. And also them, and now they started serving him.
Kwa hiyo walianza kumlipa, na sababu walianza kumlipa Daudi, moyo wa Daudi ukaanza kutegemea wa Moabu, sababu ya michango yale walikuwa natoa katika ufalme.
So they started paying him. And because they paid David, the heart of David, he started depending on the Moab because of the contribution that they were giving him.
Na unajua bila pesa hautalipa wanajeshi, hauna mshahara.
And you know, without money, you cannot pay the military, you don't have salary.
Kwa hiyo sasa utakuta wafalme wa Israeli walianza kutegemea mataifa mengine.
For that reason, you'll find the kings of Israel, they started depending on other nations.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana Yesu aturumie.
May God forgive us.
Unategemea mwanadamu na unaacha Mungu wako.
Do you depend on a human being and you leave your God?
Biblia inasema hata ndege wa anga hawana shamba bila ghala, lakini Mungu anawalisha.
The Bible says that even the birds Amen.
Bwana asifiwe sana.
Even the birds, they don't have farms, but they eat.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasahau ahadi ya Mungu.
They forget the promise of God.
Mungu aliwaambia, mtakapofika katika nchi ya ahadi, musafishe kabisa.
God told them that when you get into the promised land, clean everything.
Lakini wao walikubali kuishi nao,
But them, they accepted to live with them.
na pia wakaanza kubali kupokea michango yao.
And they started accepting their contribution.
Na wakati walivyoanza kupokea michango, inamaanisha ya kuwa Mungu hatakutana na mahitaji yako, hatakutana na mahitaji yako.
And when they started receiving their contribution, it means that God, He will not meet your needs. He will not meet your needs.
Unaitegemea taifa nyingine.
And now you depend on other nations.
Kwa hiyo sasa matumaini ya mwanadamu ilikuwa sasa kuanza kutafuta ushuru,
For that reason, the desires of a man is to find for taxes, is to search for taxes from other nations.
kutafuta ushuru kwa mataifa mengine. Hiyo pia ni tamaa.
Also that it's lust.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Kwa hiyo sasa ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili
And if you read in the second book of Kings 3,
sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 5, utaenda soma nyumbani.
4 and 5, you can read at home.
Biblia inasema, asema hawa wa Moabu walianza kukataa kutoa pesa zao, walianza kukataa kutoa michango yao, na ndiyo iliyofanya wana wa Israeli kiuchumi kudidimia.
The Bible says that these Moab, and they started refusing giving their money. They started refusing giving their contribution. And that's what made the children of Israel,
Na sababu walianza kudidimia kiuchumi,
the children of Israel's finances went down.
inaonekana ya kuwa walianza kumtilia Mungu mipaka,
It shows that they started putting limit for God.
wanaanza kumtilia Mungu mipaka.
And they're putting limit for God.
Asema tutafanyaje?
That what are we going to do?
Wamoabu watupe tena msaada.
The Moab are not giving us help.
Oh, Mkristo, msaada wako watoka kwa Mungu.
Christian, your help comes from God.
Oh, Mkristo, nataka nikwambie, unaweza kupokea msaada, si vibaya, lakini kumtegemea sababu ya kupewa, hapo ndio panakuwa shida.
Let me tell you, Christian, you can receive help, it's not bad. But when you depend on them, that's where the problem is.
Na ndiyo sababu Wafalme wa Pili sura ya kwanza pale tulisoma, asema Wamoabu walianza kuasi,
And that's a reason why. Second Kings, first verse, where we read, he said the Moab started,
walianza rebel, na sababu walianza kuasi, na hiyo ilimpatia pia pressure mfalme Ahazia.
they started rebelling. And because they started rebelling, that made put pressure on King Isaiah.
Na ndiyo sababu alikuwa na matumaini gani tena?
And that's the reason why. What hope did he have anymore?
Hakukuwa na matumaini yoyote, sababu pia ufalme wake ulianza kushuka
He didn't have any hope because his kingship was going down.
kuliko kumwomba Mungu, kuliko kumwomba Mungu, lakini anaenda kutafuta miungu.
Instead of praying to God, instead of praying to God, but he started going to search for other gods.
Na pia akaambia wamesaje wake, asema, je, Israeli hakuna Mungu?
And he sent his messengers. He said, Israel, is there a God
Je, Israeli hawezi kutana na mahitaji ya watu wake?
that Israel can meet his people's needs?
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Timotheo wa kwanza sura ya 6.
First Timothy,
Tusomee. Tune andiko ingine unafahamu. Tusomee, tusomee.
if you can read for us.
Timotheo wa kwanza sura ya 6. Wa vijana wako tayari?
First Timothy 6, 10.
6 mstari wa 10.
Tunasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wake wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha,
Kupenda. Sikiliza.
ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, kuna mtu ana Biblia ya NIV?
Do we have somebody who have NIV Bible?
Sababu NIV inasema, asema shina ya mabaya ni kupenda pesa.
Because NIV says the root,
Shina ya mabaya.
is that a root?
The root.
Okay.
Yes.
The root of bad is to love money.
Lakini inasema hivi.
But it says
Hii ndiyo na tafsiri, nafikiri uko na NIV mama. Inasema nguvu yako, nguvu yako iko katika kutafuta pesa.
that your strength, that your strength is in finding, searching for money.
Wewe kazi yako, nguvu yako, juhudi yako
Your strength or your ability is to find, search for money.
ni katika kutafuta. Na katika kutafuta
And through searching,
uko mtu mwenye unatangatanga kiimani.
you are a person who is not stable in faith.
Unatangatanga kiimani.
You are not stable in faith.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Na pia matokeo yake unajichoma choma.
And the result that you cut yourself, that means that the bad thing will reach you because you are the one searching for it.
Maana yake mabaya inakupata ni sababu wewe peke yako unaitafutia. Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Soma njo kisi inasema.
Read, that's how it says.
Mabaya ni wewe peke unajitafutia.
That the evilness, you are the one searching for it.
Hakuna mtu amekuchoma, lakini wewe peke yako.
Nobody has stabbed you by yourself.
Na ndiyo sababu Mkristo, ile neno kutangatanga, ukikumbuka jinsi wana wa Israeli walivyotanga jangwani,
And that's a reason why Christian, the word are roaming around. And if you see the children of Israel, how they walk in the wilderness, the Bible says that they crossed the Red Sea, and after crossing the Red Sea, and the Red Sea closed, and they saw the enemies were taken.
Biblia inasema walivuka bahari ya Shamu, na baada ya kuvuka bahari ya Shamu ikajifunga, wakaona maadui wamepelekwa. Lakini sababu ya kutokumtii Mungu,
But because of not obeying God,
Misri hawawezi kurudi
in Egypt they cannot go back, and Canaan they cannot reach there.
na Kanani hawawezi kufika, na ndipo wakawa wanatangatanga, wakawa wanatangatanga, na matokeo ya kutangatanga ilikuwa mauti.
And that's how they started roaming around. They started roaming around. And the result of roaming around, it was death.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Bwana aturumie.
May God forgive us.
Kwa hiyo shina ya maovu
For the root of evilness is to love money.
ni kupenda fedha, na ukishasema kupenda kiroho unatangatanga, na Mungu hana nafasi tena.
And when you said to love, that you are roaming around. And God does not have a place anymore.
Na sababu Mungu hana nafasi, mwishowe unaanza kujichoma choma.
And because God does not have a place anymore, at the end you start stabbing yourself.
Na ndiyo sababu Mtume Paulo anasema mshahara wa dhambi ni mauti.
And that's how Apostle Paul said that the result of sin is death.
Hiyo inayotufanya kutangatanga na kupenda fedha pia ni tamaa,
What making us roaming around or to love money, it's also lust.
pia ni tamaa.
It's also lust.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Na tamaa ina dawa moja tu, kumjua Yesu Kristo.
And lust, it has one medication, is to know Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukimjua Yesu utadhibiti pesa.
If you know Jesus, you manage money.
Ukimjua Yesu
If you know Jesus, you're not going to stab yourself.
hautajichoma choma. Unajua matajiri sababu hawamjue Yesu, wako tayari kuua hata mtu, wako tayari kuua hata mke wake, wako tayari kufanya kila kitu.
You know rich people, because they don't know God, they are ready to kill somebody. They are ready to even kill their wives. They are ready to do anything.
Na ndiyo sababu siku ya leo utakuta sisi wa Kristo tunatia pesa mbele na injili nyuma, kuliko injili mbele pesa itufuate.
And that's the reason why today you'll find us Christians, we are putting money front, salvation behind. Instead, salvation in front for the money to follow us.
Hapo ndiyo panakuwa shida. Biblia inasema wewe uende na muujiza utakufuata.
That's the problem. The Bible says, amen,
Wewe uende na muujiza utakufuata.
that you go first and then miracle will follow you.
Kwa hiyo wewe tangaza injili, Mungu anajua mahitaji yako.
You announce the gospel and God knows your needs.
Mungu anajua mahitaji yako.
God knows your needs.
Lakini hawa wafalme walianza kutegemea mataifa mengine
But these kings, they started depending on other people or other nations because of kingship.
kwa ajili ya utawala. Na hautatawala bila pesa, si ndio vile?
And you cannot rule without money.
Hautatawala bila nini? Bila pesa.
You cannot rule without money.
Kuliko kumtegemea Mungu, unaanza kutafuta msaada kwa majirani.
Instead of depending on God, now you start searching help from neighbors.
Na hicho hakikumpendeza Mungu.
And that did not please God.
Ya tatu,
The third thing, authority.
mamlaka kabisa.
Mamlaka.
Authority.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
The Bible says this in the first book of King,
Wafalme wa Pili,
Second Kings,
Wafalme wa Pili sura ya kwanza.
2 Kings 1.
Twende haraka.
If we can go there.
Maandiko inasema,
The scripture says,
asema wakati malaika wa Bwana akafikia mtumishi wa Mungu, akaenda kukutana na watu wa mfalme,
it says, when the angel of God, and when he went to the servant of God, and he went to meet the messengers of the king,
wale waliotuma wende watafute miungu
the one he sent so they can look for gods,
na watafute jibu ya kuwa mfalme atapona au la.
for them to find an answer if the king will be healed or not.
Na ndipo mtumishi wa Mungu Eliya akaenda kukutana nao, akawaambia, asema, je, Israeli hakuna Mungu?
And that's how the servant of God, Elijah, and he went to meet them, and he told them, he said, Israel, is there a God there?
Na wakati hawa watu waliporudi, wakamwambia mfalme, asema kule tunakutana na mtu mmoja, na yule mtu anatuambia, asema tukwambifikishie hii message, asema je, Israeli hakuna Mungu?
And these people, when they returned, they told the king. He said, there we met a person. And that person told us that we should reach this message to you. He said, in Israel, is there a God?
Akauliza, ni mtu gani ule?
And he asked them, what is the person?
Oh, ni ule Eliya, ni Eliya.
And he said, oh, it's Elijah.
Oh, kwa hiyo akakusanya watu 50,
And then he gathered our people and he told them to go there.
asema mwende kule, mwende kule, mwende mumkamate.
He said, go and capture him.
Biblia inasema, asema watu wa kwanza walioenda,
The Bible says that the first group who went to look for Elijah, that the prophet of God called upon fire and he burned them.
nabii wa Mungu akaita moto ikawateketeza. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. He burned them.
Ikawateketeza. Habari ikamfikia mfalme.
And the message went back to the king.
Mfalme asema no, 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 mi niko mfalme, nina watu wengi, hata wale wakifa hakuna shida, mulete watu wengine 50, mwende mumkamate.
The king said, no, no, no. He said, I am the king. I have a lot of people. Even those people die, bring other 50 people. Go and capture him.
Asema walipoenda, nabii wa Mungu akaita moto
And when they went, the prophet of God called upon fire again, and he burned them again.
ikawateketeza. Mfalme hakujifunza.
The king did not learn.
Hakujifunza mamlaka ya Mungu iko zaidi ya mamlaka yake.
The king did not learn that the authority of God is more than his.
Hakujifunza. Lakini akafanya nini?
But what did he do?
Akapeleka watu wengine.
He said, he sent another group.
Mara ya tatu, ule kapteni aliyeenda akamwambia nabii wa Mungu, asema usiondoe uhai wangu, usiondoe uhai wangu, nakusihi usiondoe uhai wangu.
And the third time, and the captain, when he was going, and he told the prophet of God, he said, do not take my life. Do not take my life. I am begging you, do not take my life.
Oh, akamuuliza Mungu.
And he asked God.
Mungu akamwambia nabii wa Mungu, asema uende nao.
And God told him, the prophet of God, he said, go with them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na walipofika mbele ya mfalme, message haikugeuka.
And when they reached to the presence of the king, the message did not change.
Message haikugeuka.
The message did not change.
Message haikugeuka.
The message did not change.
Nabii wa Mungu akamwambia, asema mfalme, je, Israeli hakuna Mungu?
The prophet of God told the king, he said, King, he said, in Israel is there a God?
Na sababu umemkataa Mungu, utakufa.
And because you have denied God, you will surely die.
Biblia inasema, asema mfalme alikufa kufatana na neno la nabii wa Mungu.
The Bible says that the king died according to the word of the prophet.
Bwana asifiwe sana. Kwa nini tusijifunze?
Praise the Lord. Why we cannot learn?
Kwa nini tusijifunze?
Why we cannot learn?
Mamlaka ya Mungu iko zaidi, zaidi ya falme zote, zaidi ya mamlaka yote ya mwanadamu.
The authority of God is more than other kingship, is more than other authority of men.
Daniel anasema, Daniel sura ya pili, ukianza kusoma mstari wa 21, maandiko inasema ni Mungu anayeinua wafalme na ni yeye tena anayewashusha.
David said, Daniel 2, 21, the Bible says that is God who
Bwana asifiwe sana.
lifts kings and put them down.
Ni Mungu anayeinua wafalme na tena ni yeye anayewashusha.
And it's God who lifts up king and he puts them down.
Na ukisoma Danieli ile ile, sababu ya kiburi ya mfalme Nebukadneza,
And if you read the same Daniel 2, because of the pride of King Nebuchadnezzar, listen to me, Christian.
nifuate vizuri Mkristo, sababu ya kiburi ya mfalme, Mungu alishusha kiburi ya mfalme.
Because of the pride of the king, God, that he put his pride down.
Utasoma Danieli 4, Mungu alishusha.
You'll read Daniel 4.
Na alishusha namna gani?
God put down. How did he put him down?
Miongoni mwa watu wake akamtoa pale, asema alimpeleka kondeni, na huko alikula majani kama ng'ombe.
That among his people, he took him out. And the Bible says he took him in the valley. And there he ate like a cow.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu Mkristo, mamlaka yenye kuwa juu ya mamlaka yote ni mamlaka ya Mungu pekee.
Praise the Lord. And that's a reason why Christian, the authority that is above all the authority is of God.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, Mungu akikuinua usiwe na kiburi, bali unyenyekee, bali unyenyekee, bali unyenyekee, bali unyenyekee.
Praise the Lord. For that reason, Christian, when God lifts you up, we shouldn't have pride, but humble yourself. But humble yourself. But humble yourself.
Na utanyenyekeaje?
But humble yourself. And how are you going to humble yourself?
Uwe na maarifa ya Mungu, na maarifa ya Mungu ni neno lake.
Have the knowledge of God. And the knowledge of God is His word.
Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli walipewa Torati.
The children of Israel were given Torah.
Wana wa Israeli walisikia sauti ya Mungu.
The children of Israel heard the voice of God.
Wana wa Israeli waliona miujiza ya Mungu, lakini mioyo yao ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu.
The children of Israel saw the miracle of God. But their heart, it was still hard. It was hardened.
Na ndiyo sababu Mkristo, wakati unapokataa maarifa ya Mungu, unajitafutia laana peke yako, sababu Mungu naye atakaa mbali na wewe, na Mungu akikaa mbali na wewe, maandiko inasema hata kuinua na hata atakataa watoto wako.
And that's how Christian, when you refuse the knowledge of God, you are searching for curse by yourself. Because God will sit back from you. And when God is far away from you, the scripture says that he will not lift you and he will deny your kids.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Bwana atuhurumie.
May God forgive us.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie,
For that reason, Christian, I want to tell you,
ukisoma Warumi 13,
if you read Romans 13, God,
Mungu ndiye anayeanzisha utawala.
He's the one who starts a kingship.
Sisi kama Wakristo tunaheshimu wafalme,
Us as Christian, we respect the kings, but
lakini maswala ya kiroho, maswala ya kiroho ni yako peke yako.
the things of the spirit, concerning the spirit, it's individual.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying this?
Neno la Mungu, neno la Mungu ndiyo maarifa pekee.
The word of God, the word of God is the only knowledge that will tell you this is good and this will tell you this is bad.
Itakwambia hii ni kweli na itakwambia hii ni uongo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, nataka nikwambie, kukosa maarifa, kukosa maarifa ni maisha ya kiroho, unatembea bila silaha.
For that reason, Christian, I want to tell you, I want to tell you, without the knowledge, without the knowledge, it's like walking in the spirit without a weapon, without knowledge.
Kukosa maarifa ni maisha ya kiroho yenye unatembea bila silaha.
It's a spiritual life that you are walking without a weapon.
Wakati Yesu alipojaribiwa, Yesu alipojaribiwa, Biblia inasema alikuwa na njaa, mwili unadai, na shetani akamwambia, geuza hii jiwe iwe mkate ukule, una njaa wewe.
And when Jesus was tempted, when Jesus was tempted, the Bible said that he was hungry, that the body was asking, and Satan told him, he said, turn this stone into a bread so you can eat, you are hungry.
Lakini Yesu alisema,
But Jesus said,
asema mtu hawezi ishi kwa mkate tu,
and Jesus answers, a person cannot live by bread alone, but by the word of God that comes from his mouth.
bali kwa neno la Mungu litokalo katika kinywa chake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu hataishi kwa mkate tu, na ndiyo sababu kukosa maarifa ni Mkristo unatembea bila silaha, na sababu hauna silaha unajitoa kwa shetani.
A person will not live by bread alone, and that's why lack of knowledge, it's a Christian without a weapon. And because you don't have a weapon, you are giving yourself to Satan.
Shetani ana nguvu, wanajua filosofi, wanajua mahesabu hapa ya kibinadamu,
Satan has power. He knows philosophy. He knows human intelligence.
lakini tunaambiwa maarifa yenye kuwa juu ya maarifa yote
But we are told that the knowledge above all other knowledge is the knowledge from the Word of God.
ni maarifa ya neno la Mungu. Na ndiyo sababu Yesu alisema, asema jangwani mulikula mana mkafa, lakini mimi ni mkate wa uzima utokao mbinguni, na yule atakayekula huu mkate, na yule atakayekula huu mkate ana uzima wa milele.
And that's how Jesus said. He said, in the desert you ate manna and died. But I am the living bread that comes from heaven. And whoever will eat this bread, whoever eat this bread, he has everlasting life.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, hakuna mamlaka zaidi ya mamlaka ya neno la Mungu.
For that reason, Christian, let me tell you, there's no other authority than the word of God.
Mamlaka ya neno la Mungu itakufanya udhibiti maisha yako ya kiroho.
The authority of the word of God, it will make you conquer your spiritual life.
Tamaa haitakutawala.
Lust will not take over you.
Utarizika na mke moja, utarizika na mume moja.
You'll be satisfied with one wife. You'll be satisfied with one husband.
Oh, ukijua neno la Mungu, pesa haitakutawala.
If you know the word of God, money will not overtake you.
Utarizika na yale uko nayo.
You'll be satisfied with what you see.
Ukijua neno la Mungu, una mamlaka zaidi ya mamlaka yote.
If you know the word of God, you have authority above all authority.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Na ndiyo sababu Injili ya Yohana inasema,
And that's how the scripture in John says, It says that the word became word.
asema neno likafanyika mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Ili mwili uende msalabani.
So the body can go to the cross.
Mwili, mwili, mwili haukujua dhambi, lakini ulichukua dhambi kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
The body. The body. The body did not know sin, but took sin because of you and I.
Mwili, neno lilifanyika mwili.
The body. The word became flesh.
Na baada ya siku 3 Yesu alishinda, alikuwa hai.
And after 3 days, and Jesus conquered, he was alive.
Kwa hiyo Mkristo, nikwambie maana ya ufufuo ni garanti, ni uhakika ya kuwa utamwona Mungu uso kwa uso.
For that reason, Christian, let me tell you the reason of the resurrection is a guarantee, is assurance, is that you see God face to face.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu Mkristo, kwa nini tamaa itutawale?
Praise the Lord. And that's the reason why Christian, why lust should take over us?
Na huku tuna matumaini ya kumwona Mungu.
And here we have hope seeing God.
Kwa nini tamaa itutawale?
Why should lust take over our lives?
Oh, haleluya. Tusomee Zaburi 119
If we can read the book of Psalms,
na mstari wa 11. 119:11.
Psalms 119:11.
Tusomee kwa haraka.
If you can read for us quickly.
Zaburi 119 na mstari wa 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Ehe.
Word.
nisije nikakutenda dhambi.
Nisije. Bwana asifiwe sana.
I might not sin against you.
Kwa hiyo neno la Mungu litakwambia, asema mimi sitatenda dhambi.
So the word of God, it will tell you, he say, I will not commit sin anymore.
Sitatenda dhambi.
I will not commit sin anymore.
Sitatenda dhambi.
I will not commit sin anymore.
Tamaa ya mwili, oh, itakuwa chini, chini ya neno la Mungu.
The lust of the flesh, it will be low. It will be below the word of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tamaa ya mwili.
The desires of the flesh.
Sikia nikwambie Mkristo, vitu vitatu vinatuangamiza:
Listen, let me tell you, Christian. The three things that are destroying us: adultery or fornication,
uzinzi na ni picha ya tamaa ya kutokuridhika.
and it's a picture of lust without being satisfied.
Pesa
Money,
ni picha ya tamaa, kutokuridhika.
it's a picture of lust without satisfaction.
Mamlaka ni picha ya tamaa, kutokuridhika.
The authority, it's a picture of lust without being satisfied.
Bwana atuhurumie sana.
May God forgive us.
Lakini ukiwa na neno la Mungu, oh, haleluya!
But when you have the word of God,
Maandiko inasema sitafanya nini? Sitatenda dhambi.
the Bible says, I'm not going to sin anymore.
Bwana asifiwe sana, sababu mwili ni nguvu.
Because that the body is strong, it will tell you, I need, I need, I need.
Mwili nakwambia, asema nataka, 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 nataka niwe na watu na wake wengi, nataka niwe na boyfriend wengi, nataka pesa nayo inakwambia nataka, nataka.
I want more wives. I want boyfriends. I want money. Money will tell you. Money will tell you.
Tuko na wewe leo hii, siku yenye Mungu atakuinua kuwa governor, utatuponda kichwa.
We are here with you. The day God will make you a governor, you...
Lakini ukikuwa na neno la Mungu, ukiwa na neno la Mungu utajifunza kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo, kenye kinatufanya sisi Mungu kutufurahia, Mungu kutufurahia ni kujua neno lake.
For that reason, Christian, what making us that he should be pleased with us, God should be pleased with us, is to know his words.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusimame.
Let's stand up.